E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili ukawa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Klabu ya Simba imetupa karata yake ya kwanza katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, mchezo uliopigwa katika dimba la KMC Mwenge jijini Dar es Salaam na Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Mabao ya Simba yamefungwa na Chimaloni Fondo, bao la mapema kwelikweli, bao la pili likifungwa na Valentino Mashaka na bao la tatu likifungwa na Awesu Awesu dakika ya 92 ya mchezo huo. Hivyo Awesu Awesu anafunga bao lake la kwanza akiwa na jezi nyekundu, lakini pia bao lake la kwanza la msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Klabu ya Simba imejikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na pointi 3 ikiwa na mabao matatu. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa haraka haraka ulivyo, nafasi ya kwanza yupo Simba Sports Club akiwa na pointi zake 3, huku nafasi ya pili ikiwepo Singida Black Star wakiwa wamecheza mchezo mmoja na pointi zao 3. Goal difference ndizo zinatofautisha nafasi ya kwanza hadi nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu wapo Mashujaa wakiwa na pointi zao 3 na goal difference moja wakiwa wamecheza mchezo mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, huku Pamba Jiji akishika nafasi ya nne akiwa na pointi 1 na Tanzania Prisons akishika nafasi ya tano akiwa na pointi 1. Azam FC wapo nafasi ya sita akiwa wana pointi pamoja na Coastal Union, Fountain Gate, JKT Tanzania nafasi ya tisa, Kagera Sugar nafasi ya 10 wakiwa hawana pointi. KMC wapo nafasi ya 11 wakiwa hawana pointi, huku Namungo wakiwa nafasi ya 12 wakiwa hawana pointi. Dar es Salaam Young Africa wapo nafasi ya 13 wakiwa hawana pointi hata moja. Nafasi ya 14 wapo Dodoma Jiji ambao wamecheza mchezo mmoja na kupoteza, hivyo wapo nafasi ya 14, huku nafasi ya 15 Ken Gold yupo nafasi ya 15 akiwa hana point, amepoteza kwa mabao mawili, lakini pia nafasi ya 16 yupo Tabora United ambaye amefungwa na Simba Sports Club katika mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ambaye amepoteza bao 3-0, hivyo anashika mkia. Hivyo Simba wameingia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wanasema wa screen mapema, wa screenshot mapema msimamo huu, maana haitatokea tena waingie kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Ni maoni yako kwa msimamo ulivyo? Je, unamwona Simba akishikilia nafasi ya kwanza ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na Dar es Salaam Young Africa kama atacheza mechi yake kwamba huenda akaburuza nafasi ya pili? Ikumbuke Dar es Salaam Young Africa mchezo wake wa kwanza atacheza dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba weekend ijayo. Hivyo nini kitaenda kutokea? Tuandike maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze subscribe chini ya video hii ili ukawa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.